Leo tupo Mpwapwa. Sasa leo nataka nikuonyeshe Mpwapwa jinsi ilivyo. Leo hatupo bwana, leo hatupo kwenye barabara ya vumbi. Leo tupo kwenye barabara ya lami. Na hapa ni roundabout. Hii ndio roundabout ya Mpwapwa. Of course kule barabara kule unaenda maeneo ya stendi. Lakini si hatuna haja ya kwenda stendi. Nataka nikuonyeshe maeneo mengine. Maeneo mengine tu ambayo wewe mwenyewe utaenjoy. Unaona? Twende tukapige kura kuwachagua viongozi wa serikali za mitaa. Yeah, se. Ase, hamna kitu kikubwa guys. Hamna kitu kikubwa kama kuona garden kama hii ina take care ya watu kama hawa. Si. Hapa kuna sheli wilaya ya Mpwapwa. Huku ni maeneo ya wilayani sasa tunapoenda. Yep. See. Yo guys. You see? Hii ndo Mpwapwa. Unaona hii barabara imetulia, yani haina kelele, haina chochote kile. Yani hapa tumeingia barabara moja hivi ya kulia. Sasa kwa maeneo haya hakuna kelele, hakuna chochote. Yeah, of course ile hapa ni kanisa la Kilutheri. Yeah. Watu wanasali hapa. Leo ni Jumapili ila naona hakuna mtu. Sasa mwisho wa siku, yep, itakuwa majengo ni ya yeah. Aha. Yes, nahisi ni project ya hii itakuwa ni project ya kanisa. You see? Huko maeneo mazuri kichizi yani. To be honest, Mpwapwa imetulia japo ni sehemu fulani kama jangwa of course, lakini maeneo yako designed fresh, hakuna tatizo lolote. Ulinzi nice, ulinzi ni mkubwa, maana kwa maeneo haya sijaona tatizo lolote tangu mimi mwenyewe nimefika. You see, watu wanapanda maua great mwanangu, yani wako fresh, maua kama hivyo. Yes. Hapa ni KKKT Arusha Road SACCOS Limited tawi la Mpwapwa. You see? Ni kwa msaada wa watu wa Uholanzi kupitia PATU shirika wa wazazi. Yes. Hii nahisi itakuwa shule hii. Hii itakuwa ni shule, nothing more. Haiwezekani ikawa kitu kingine au vipi? Sidhani kama inaweza ikawa kitu kingine. So hii ndo Mpwapwa. Eh bana, kwa Mpwapwa mazingira yake yako vizuri. Sasa sijui kwa maeneo mengine, ila ngoja niendelee kukupitisha tuone ya kwamba inakuwaje. Yes guys. Bana, kwa maeneo haya, yeah. Kwa maeneo haya ni hapa ni makao makuu ya wilaya ya Mpwapwa, unaona? Yep. Hapa ndo makao makuu ya wilaya ya Mpwapwa. Wilayani ndo hapa sasa. Ukifika Mpwapwa wilayani, ukisikia wilayani ndo hapa. Hakuna wilaya nyingine Mpwapwa. Yeah, hapa ndo wilayani. Hakuna ofisi nyingine ya wilaya zaidi ya hii hapa. Kwa hiyo watu wana enjoy. Huduma zote tu za kiserikali ambazo zinafanyika ndo hapa. TRA ndo ile pale. You see? Yeah. Hapa bana, hapa inabidi tutafute sehemu moja kwanza tuingie tunywe hata bia moja wakati tunaendelea kuexplore Mpwapwa. Hey, hiki ni kituo cha huduma kwa wateja Mpwapwa TTCL. Yes. Yeah. Nothing else. Utasemaje sasa? Makao makuu ya wilaya Mpwapwa, PO Box ndio hiyo hapo, ukitaka kuandika application za kazi na nini. Yeah. Eh bana, barabara imetulia ise, hamna kelele nyingi. Eh bana, hii hapa ndo Braki. Yeah. Hapa ndo maeneo ya Braki. Nahisi Braki ni micro credit. Yeah, micro credit. Micro credit, kwa hiyo watu wanakopa, especially hopefully ni wamama. Sijui kama wanaume wanakopa Braki, ila hopefully ni wamama.
Bana, hapa nataka tupite sehemu moja, tunywe hata bia moja, then tuangalie mambo mengine. Sijui wapi tena nitakapo kuonyesha, lakini ngoja tuende alafu tutajua kwamba inakuwaje huko mbele. Oya, vipi? Shwari? Bana. Hopefully nitakuwa nimefika hapa maeneo ya Manase. Mpwapwa sio kubwa, ni ndogo. Sio maana labda nimetembea sana, lakini sijatembea sana, ni padogo sana Mpwapwa. Yeah. Mazingira yako fresh. Si ndo hapa au ndo bado? Hopefully tafika tu. Dada, mambo? Ni Manase ni kwa juu au ni kwa wapi? Manase. Ni hapa, ni upande wa nyuma. Nikitaka kuingia naingia wapi? Hapa. Naingia hivi. Ah. Mwanangu sijui tumekosea. Ila hopefully ni hapa. Ni hapa sema sasa. Tumekuja juu zaidi, sema dada naye kidogo maelekezo yake. Guys, tumefika si. Manase ndio hii. Yes. Guys, bwana tushatoa hela. Sasa hapo tutafute sehemu tunywe bia moja maeneo ya itakuwa ni maeneo ya haki of course. Sababu kunywa bia moja tu zeni. Tufanye mambo yetu mengine, hatuna mja ya kukaa sana. Oya baba. Ni aje? Pamebukiwa hapa? Pamebukiwa? Hapa kuna shughuli? Kwa hatuwezi tukakaa kunywa. Tunakaa wapi? Kuna sehemu nyingine ya kukaa?
Pale Albert. Yes ka. Ndio nisikize watu wengine huduma zingine ziendelee.
Jessica anakuja, ngoja tuone. Tutakaa wapi tupate bia. Mambo Jessica. Nakaa wapi hapa ninywe bia? Simu ambayo kidogo natulia. Simu ambayo natulia. Hamna sehemu nyingine ya kukaa? Huku hamna sehemu ya kukaa?
Kuna sehemu huko respect. Ila sasa pamepoa.
Hamna kiti. Hamna kiti. Yes, guys, bana hapa ndo haki. Tutapata bia moja mbili, na hizi ni bia moja tu, alafu tutaendelea na mambo mengine. Pia tuone Jessica anatuletea bia gani. Maeneo ya haki hapa tutapata bia moja, alafu tuendelea na mambo yetu mengine. Wakati mechi zinaendelea. Yes. Nifungulie.
Hata kubwa sana sana sana.
Nifungulie.
Kuna wakati atakuwa atasoma mtatu. Hata miezi miwili mitatu hapo itaanza.
Yeah. Yes. Bana, yes. One kili then. Yes guys, already get your one beer then off I go. Tuendelee na mambo mengine pia ambayo yanayofuata. Yes guys. Nipo barabarani alafu sijui hata niko wapi.
Ila uwezekano wa kupotea ni mdogo. Nilikuja na hii barabara. Na vitu tushuke hivi. Nilikuja na hii barabara, sasa inabidi nishuke hivi. Kupotea ni ngumu. Kupotea ni ngumu, ila tutafika tu sehemu ambayo inahitaji kufika. Na hisi nilikuja na barabara ile ya chini pale. Yes. Ha. Hello guys, bana hapa inabidi tupite ili korongo hili. Bonge moja la korongo. Hii itakuwa ni mto unapita huu. Hopefully. Sina uhakika lakini hatuwezi katisha hapa, lazima tutafute njia ambayo watu kidogo wanapita ndio na sisi tupite. Ili itakuwa ni korongo hili. Ah, mto. Itakuwa ni mto. Unapita tokea kule. See? Hii ndo Mpwapwa. Mpwapwa, Mpwapwa. Mpwapwa, Mpwapwa. Enjoy. Yeah. Kanyaga maji mzee. Ni aje baba? Shwari. Nimekanyaga maji mwanangu. Hapa ndo tunapopita hapa. Ah. Ase guys, Mpwapwa ni kubwa na sikutarajia kama itakuwa ni kubwa kiasi hichi. You see? You see? Unaona bana? Kwa hiyo unajua guys, look. Hii nyumba ni ya mwaka 1962. Ase ni kitambo. 1962 ndio nyumba hii imejengwa. Maana yake ni kwamba almost ni kipindi ambacho tunapata kama uhuru hivi. Kwa hiyo imekaa muda mrefu sana ise. Selina Mansion. Shit. Yo, Shelina Mansion. You see? Licha ya kwamba Mpwapwa ni sehemu, ni wilaya ndogo, lakini ina vitu vingi vikubwa. Hata nyumba nyingine kwa juu pale, nimesahau, ni ya mwaka 1961 mpaka today bado ipo. Inastahili kuwa nyumba ya makumbusho au vipi? Hey. That's it guys for today. Bana, leo ndo mwisho. Sema kuna kitu nataka nikuonyeshe hapa. Hiyo jiwe limezinduliwa na Shaban Robert, ndugu Godfrey, kama hivyo. TARURA. Wow. TARURA wamefanya mpango wa hili daraja hapa. Bonge moja la daraja. Kule nilikopita nikatumbukia. Ndio hili limekuja mpaka hadi hapa. Ase, kwa leo sina la ziada. Tunaona kwenye video zingine.